Kwanza kitu kimoja mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa ukubwa wa hii kitu ilivyoenda. Najaribu pia kujaribu kuswitch niweze kwenda sana watu walipo watu, kwa sababu nafikiria mafans wao walipo na mimi nilipo tofauti kidogo. Najaribu sasa hivi tunavyozungumza hapa, najaribu kujisqueeze nisogee karibu na watu walipo wanapofikiria, ili ndo nifanye maamuzi, labda hata ndo niweze kuzungumzia situation nzima. Lakini kwa sasa hivi na mimi nakuwa na duaa pia na okay, unanielewa? Kwa hiyo kuielezea yani kwa mnofu naweza nikashindwa, ila baada ya muda fulani kidogo, labda 2-3 days naweza kuwa na mnofu wa kutoa tathmini au kutoa mwelekeo labda. Sikufanya uchambuzi katika picha hiyo ya kwamba labda nani yuko underrated au nini. Umeshanielewa? Hicho ni kitu ambacho sijui mimi kwa kweli naona sina mnofu wa kuelezea hii kitu kwa sasa. Lakini nahitaji kusynchronize na watu wanavyofikiria ili ndo niweze kusema kitu. Kwa sasa hivi hapana. Hata ukicheki kwenye Instagram wapi sijaongea vitu vingi. Unaelewa? Baada ya ile tweet hamna kitu. Alafu sasa kitu kibaya zaidi ambacho kinani challenge. Unajua kama wiki tatu nyuma nilikuwa nataka kutoa video yangu na ipush, nataka kutoa video yangu na ipush. Umeona? Sasa hivi tulitaka tutoe Jumatano, tukapush mpaka Ijumaa ambayo ni Ijumaa hii. Sasa kichwani kwangu niko kwenye planning za release kwa sababu siwezi kupush tena mbele. Umeelewa? Alafu kitu kama hichi kinakuwa kikubwa ambacho chenyewe kinataka maelezo, yani inakuwa confused kidogo. Kwa hiyo nahitaji kutulia, umeona, niweke vitu vyangu, ni organize vitu vyangu, ubongo wangu niweke sawa, ndo nizungumzie hii kitu. Lazima nitulie, unaelewa? Lazima nitulie, nipange vitu vyangu vizuri, nijue okay, ili swala limeendaendaje, limekuwa kuaje, na je, mimi nilichokuwa nakifikiria mwanzoni ndo kimekuwa hivyo au by the way, okay, nini kilikuwepo kwenye mawazo yangu? Na mimi nataka nitulie, nichanganue, nichambue, unanielewa? Lakini sasa hivi nikizungumzia hiyo, afu tena nahitaji kutoa maelezo ya video yangu na nini, inakuwa kidogo inanichanganya. Unanielewa? Mimi nafikiri kama watu wana subira, mimi nitazungumzia tu hili swala. Sijafanya decision bado. Ndio maana hata hapa sasa hivi off air niliomba ili swali nisilizungumzie, lakini kwa sababu najua mshabiki wangu atakuwa na kiu au Mtanzania atataka kujua Ben Pol anazungumza nini,